Ewe mwanangu, unajua kama haya mambo yanakugharimu? Hebu badilika. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mwanangu, kuna vijimambo vidogo vidogo ambavyo umekuwa ukivitenda bila kuelewa vinakugharimu kiasi gani. Mimi nakwambia kwa sababu wewe ni wangu. Wengine hawatakuambia. Watakuteta unapoondoka, ndio maana wahenga wakasema, ondoka usemwe. Watakuteta unapopita, ndio maana ukipita utasikia vicheko. Ukigeuka wanaocheka huwaoni. Naomba nikukumbushe vijimambo hivyo mwanangu, ili upate heshima kila uingiapo na utokapo. Jambo la kwanza ni ulaji. Namna yako ya kula inatosha kuonyesha wewe ni mstaarabu au mshenzi tu. Unatafuna na kuongea wakati mmoja, tena kwa sauti ya juu kabisa. Utadhani umeambiwa ukisubiri kumeza ndo uzungumze utaishiwa maneno. Mwanangu, nakula kwa kudondosha chakula ugenini, wakati utadhani mikono haina nguvu. Mtu akiangalia ulipokaa wakati wa kula, pamechafuka, utadhani unajifunza kula. Mwanangu, unakula chungwa na kutema mezani kuwatia kinyaa wenzako. Unatafuna ugali huku umeshikilia paja la kuku, na wakati umepewa kisosi cha kupumzishia nyama. Ukimaliza mnofu wako mifupa unachanganya na mate yako, na wakati mifupa hiyo hiyo wapo wanakusanya na kutengeneza supu wakauze kwa sababu nao ni washenzi. Yaani mwanangu, unatutia aibu sana, utadhani ni mtoto wa nguruwe. Mwanangu, tabia yako ya kuchokonoa meno na kijiti mpaka kijiti nacho unakitafuna baada ya kumaliza kula inakufedhesha sana. Unashinda na kijiti mdomoni siku nzima, ukijichokonoa nyama ya supu ya ofa. Unaingia na kijiti hicho hadi ofisini au darasani. Unapewa chupa ya maji, unaivuta kwa nguvu hadi mdomoni. Huku ukiifinya na kutoa kelele utadhani una mwaka mzima hujanywa maji. Kwa nini unafanya hivyo mwanangu, na wakati umepewa glass? Mwanangu, kila ndizi unatupa maganda barabarani na wakati kuna dustbin. Ukitafuna karanga unarusha maganda hovyo. Tafsiri yake ni kwamba wewe si mstaarabu kabisa. Hivyo hufai kukaa meza moja na wastaarabu. Jambo la pili ni uvaaji wako. Mwanangu, unavovaa tu ni mazingaombwe matupu yani. Sasa unapovaa vazi la kuogelea kanisani unategemea nini? Unakwenda kwenye interview huku kila kiungo kimepuliziwa aina yake ya perfume, halafu unategemea kupewa kazi. How? Hivi, unafahamu kama ulivyoingia kwenye chumba cha interview, kuna watu waliishiwa pumzi kwa sababu ya mchanganyiko wako wa perfume? Haya ni mambo madogo sana, lakini athari zake ni kubwa. Kila baada ya siku mbili unataka uingie ofisini na aina tofauti za visuko tena vya gharama. Sawa, najua mwanamke nywele, lakini kumbuka kabla hawaja kupandisha cheo na kukupa majukumu makubwa, watahofia kama utapata muda wa kupiga kazi ukaacha kwenda kusuka. Ondoka usemwe. Jambo la tatu ni uzungumzaji. Ni katika uzungumzaji hapa napo wengi ni chenga tu. Unataka uzungumze wewe tu, kila kitu hata kama hujui unataka uchangie. Usivyo na adabu zaidi unapokea mpaka simu na kuanza kuongea kwa sauti ukiwa kwenye ofisi ya watu. Wanakuchora tu. Sasa usivyokuwa na akili, unakata mazungumzo na bosi wako, au mchumba wako, au baba yako, au mtu wako wa karibu, ili ujibu chattings zinazoendelea kwenye group lako la primal. Yaani bosi wako anaongea, wewe unabaki kuitikia tu hata pasipohitaji jibu hilo. Hapa lazima upishane na watu makini. Kama ni ofisini hutopanda cheo ngo kwa sababu tabia mbaya ni sawa na tairi lenye pancha. Haliwezi kwenda popote mpaka libadilishwe. Sasa kama the smarter you get, the less you speak. Automatical kuongea sana ni kinyume cha kuwa smart. Jambo la nne ni suala la muda. Utunzaji wa muda. Hapa napo wagonjwa ni wengi. Vikao vyote kuanzia vile vya harusi mpaka vya ofisini na mabosi wako unachelewa. Yaani unachelewa mpaka appointment ulizopanga mwenyewe. Kwa tabia za namna hii mwanangu, utaishia kuwa chini ya mtu mpaka unastaafu. Yaani unachelewa kila mahali. Unachelewa mpaka mazishi halafu unategemea watu wa kuheshimu. Thubutu. Yaani kila unayemwambia utampigia simu baadaye, lazima ahesabu maumivu. Maana hutopiga. Yaani unatupiga saundi hadi sisi wazazi wako tuliokuzaa.
Kumbuka wahenga walisema, waheshimu baba na mama yako uchelewe kufa. Jambo la tano ni uandishi wako. Namna unavyoandika inatosha kukuchora ulivyo. Yaani mtu rafu au mtu makini. Unaanza kuandika jina la mtu kwa herufi ndogo, unaandika sentensi haina kituo. Unaanza sentensi kwa herufi ndogo halafu unategemea watu makini watakuchukuliaje. Unaandika barua haina kituo, tarehe wala sahihi halafu unategemea ujibiwe. Hapo utawapa shida wafagia ofisi kuichoma tu. Ukiandika Kiswahili hakieleweki. Kizungu ndo balaa tupu yani, unakuwa kama popo. Hajulikani ni mnyama au ndege. Mtu akitembelea ukurasa wako anakuta matusi tu. Tafsiri yake ni kwamba wewe si mtu makini, hivyo hufai kukaa meza moja na watu makini. Sasa mwanangu, naomba nikuachie amri hizi 10, zitakusaidia kuwa muungwana. Namba 1. Ukichukua kitu toka mahali fulani kinapotakiwa kukaa, jaribu kurudisha sehemu ulipokitoa baada kutimiza hitaji lako. Hata kama ni kitana, kikombe, au dekio, kiweke sehemu ulipokitoa. Jizoeshe hivi, inajenga tabia ya kuwa makini. Namba 2. Ukikopa pesa rudisha kwa wakati ulioahidi. Endapo umekwama basi jaribu kuwa muungwana mwanangu. Jieleze kwa muhusika kama ulivyojieleza wakati unakopa. Kukaa kimya huku najua umeahidi kitu mpaka ukumbusho ni utapeli. Namba 3. Ukiazima kitu kama kitabu, kiatu, gari, pikipiki, nguo, kompyuta au redio, kitunze na ukirudishe katika hali ile ile kama kilivyokuwa wakati unapewa. Kirudishe mara umalizapo hitaji lako. Kujisaulisha ni tabia ya hovyo sana mwanangu. Unamkwaza mwenye mali hata kama mmezoeana vipi. Hata kwambia tabia yako mbaya, atawaambia wengine. Ya kufikie, unune, urafiki, ufe. Namba 4. Usichukue kitu cha mtu bila kuomba, hata kama mna ukaribu wa bega na kidevu. Omba, toa taarifa, hata kama ni peni. Jizoeshe hivyo, ni rahisi na inapendeza mwanangu. Huu ndio uungwana ndugu. Namba 5. Usinunie watu bila kuambia walipokukwaza, ukitarajia wataona yaliyokununisha. Kwanza utaonekana kituko mwanangu. Pili ni kujinyima raha ya maisha. Maisha ni mafupi sana. Unapata wapi muda wa gubu? Namba 6. Unapotoa ahadi ya kukutana na mtu, hakikisha unamjulisha muhusika endapo utachelewa au hautafika. Fanya hivi mapema, na endapo utashindwa kutoa taarifa, hakikisha baadaye unamjulisha muhusika sababu za kutotimiza ahadi au kutotokea. Akikuheshimu atakuuliza. Akikuona kenge hatokuuliza kitu mwanangu. Namba 7. Ukitumwa kitu na chenji kabaki, rudisha kwa muhusika. Kukausha na chenji ya watu si tabia nzuri, hujui bajeti ya mtu aliyekutuma. Namba 8. Unaposemeshwa na mtu weka simu pembeni umsikilize. Kujifanya unamsikiliza huku mikono na macho viko bize na simu ni ishara ya dharau. Ni bora uombe samahani, umalizane na simu kisha umsikilize kiungwana. Namba 9. Unapokuwa kwenye mazungumzo na simu ikaita, omba radhi hata kwa ishara, ama mjulishe muhusika kuwa unapokea simu. Ni kitu kidogo sana lakini chenye maana kubwa mbele ya uliye naye hapo. Namba 10. Mwanangu kamwe usile bila kuomba, ukaja kula na shetani. Mwanangu kamwe usilale bila kuomba, ukalala na popobawa. Mwanangu usitoke kitandani na kwenda uendapo bila kuomba, siku yako ikaja balaa. Mengi yamo kwenye vitabu vya Mpagaze, Ukombozi wa Fikra na Wasomi Huru Gerezani. Mpigie kwa namba 0753 66 54 84. Akuuzie maana vya bure viko mtoni. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.